Hapa ni katika Kijiji cha Lerangwa, tarafa ya Enduiment, wilaya ya Longido mkoani Arusha. Barabara ikionekana imefungwa na wananchi ikidaiwa ni kufuatia tukio la mmoja wao aliyekuwa anaendesha pikipiki kufariki dunia kutokana na kupigwa na fimbo na kwenda kugonga Trekta wilayani humo. Inaelezwa kuwa mmoja huyo akiwa anaendesha pikipiki alisimamishwa na wananchi ili ashiriki zoezi la kuzima moto, na alipokataa kusimama alipigwa na fimbo na kwenda kugonga Trekta na kufariki dunia. Mkuu wa wilaya Longido ndugu Salum Kali akizungumza na GADI TV amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na amesema wote waliohusika na tukio hilo wamekamatwa kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Sasa huko kuna mahali moto, watu walichoma moto, inaweza ikawa wachungaji, inaweza ikawa wafugaji. Sasa walipochoma moto kwenye hayo maeneo, katika kuweka utaratibu kwamba moto ukazimwe, mtu aliyechoma inawezekana kachoma kakimbia. Kwa hiyo ikapelekea sasa watu waitane kwa ajili ya kwenda kuzima huo moto. Matokeo yake baadhi ya watu wakawa wanawashumu kama vijana hawataki kwenda kuzima moto. Ikatokea baadhi ya watu wasioaminika wakaanza kuwa wanawapiga baadhi ya vijana, wakiwa kila mtu anapopita na pikipiki anasema, "Kwa nini wewe uendi kule?" Basi watu wakawa wanapigwa pigwa baadhi ya watu kwenye hilo eneo, lakini ikapelekea baadhi ya vijana waliokuwa na pikipiki, unajua mtu akikupiga na fimbo unapoteza mwelekeo ukiwa unaendesha pikipiki. Kwa hiyo kuna kijana mmoja akapoteza mwelekeo akaenda kupamia trekta lilikuwa limepaki. Sasa trekta lile kwenda kulipamia na alikuwa kwenye spidi, ikapelekea maisha yake akaishia hapo hapo kwenye trekta. Sasa watu wenye nia njema na wanaofuatilia hayo mambo wakapata nafasi ya kunipigia simu kwamba mkuu wa wilaya, tunaomba utusaidie. Na sasa wananchi wale wale wakafunga njia, wakaweka mawe barabarani, hakuna anayetoka wala anayeingia, kwa maana wale wenye magari. Kwa hiyo matokeo yake kuhakikisha kwamba magari hayaendi, shughuli za watu zimesimama, ikalazimika mimi nikimbie haraka sana kwenda kujionea na kuzungumza na wananchi. Kwa kweli nilikuta wananchi wako wengi wamekusanyana, lakini nikazungumza nao wakanielewa sana, nikawaomba watoe mawe, wakatoa, wakaonyesha kilio chao kwenye na wanasumbuliwa sana na baadhi ya watu wasioaminifu kuwapigapiga na kutaka kuleta mambo ya ukabila. Na mimi nimeenda nimeyapiga marufuku na kuyakataa. Sisi ni watoto, ni wajukuu, ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mtu ambaye kabila yeye ndio Mtanzania, hapana. Makabila yote yaliyoko hapa yako sawa, na sisi ni Watanzania wote kwa pamoja. Kwa hiyo lazima tushirikiane, kuheshimiana na kuthaminiana. Nchi yetu ina utulivu sana, usawa sana, na tunaishi kwa uzalendo na ujamaa. Wakanielewa sana na nikawaambia wale ambao wamehusika kupigapiga watu, basi mimi nitadili nao, na wako baadhi ya watu ambao nimeondoka nao, wale ambao walikuwa walileta taharuki, lakini nikapata fursa ya kupita pia msibani kwa hiyo kijana ambaye amepata kazia hiyo maisha yake Mwenyezi Mungu kuyachukua kwa maana alivyokwenda kupamia kwenye hilo trekta. Nikaonana na wazazi wake, nikatoa pole pale. Kwa hiyo nimeacha kijiji, kata ina utulivu mkubwa na kulikemea hilo jambo ambalo lisijitokeze. Ndicho ambacho nilikifanya. Unajua watu wanapochoma moto wanaathiri wanyama wako huko ambao ni faida pia kwa taifa letu. Wewe unafahamu.
Ndio.
Hata huyu unayemwona panya akiingia ndani ya nyumba ni changamoto, lakini kwenye pori kule ana faida yake na wanyama wengine wana faida yake. Sasa tukianza kuchoma, hata kama wewe ni mkulima, hatushauri sana kuchoma moto mashamba yetu ama maeneo yetu, msitu. Msitu bwana unaleta mambo mengi na faida, uoto wa asili pia. Tunasema mvua zinakataa ni kwa sababu tunaharibu mazingira. Kwa hiyo chanzo cha moto hakijajulikana, nilichokwenda kuhakikisha kwamba ni marufuku kuchoma moto bila utaratibu, lakini kuchukua sheria mkononi, hapana. Kama kuna mtu amevunja sheria, basi utaratibu wa kisheria ufuatwe ili tuweze kwenda pamoja na tuende sawa.